Majani yashuka, moyo umepasuka. Niliamini, sasa naumia. Nilitoa yote, lakini bado sio bora.
Wewe mwanamume saizi huna imani na moyo wako wala na roho yako wala na nafsi yako, maisha yako pia unachezea, ndivyo? Yaani umekata dozi, umeacha kunywa dawa kwa sababu upate nafasi uende baa ukanywe pombe, si ndio? Una akili kweli baba Kiza? Baba, mtu wa namna gani wewe? Ukieleweshwa pia huelewi, wewe mwenyewe huelewi, na ukieleweshwa pia huelewi. Mume wangu,
Wewe ndio sababu iliyonifanya niishi maisha haya. Tafadhali nipishe nikalale.
visa vimefanyika miaka 20 iliyopita, Salabuda mwaka wa babu, mpaka leo bado unayo moyoni. Una jambo gani lisiloisha? Kama Mungu mwenyewe anatusamehe sisi makosa yetu, wewe washindwa kuyasamehe eh? Kweli no.
Wewe unaona dogo sana. Kila nikitafakari maisha yangu lazima nikumbuke ulichonifanyia.
Ni kosa langu kupenda sana, au ni dunia yenye sumu na yana natafuta dawa, lakini sijui.
Matilda, kula. Usianze kuleta mambo yako. Kwani unadhani ukiacha kula ndo suluhisho hapo?
Mapenzi ni moto wa jua, inachoma ila inyauki. Maji ya bahari yanayobubujika,
Nimekwambia mimi sitaki kula.
moyo wangu umejaa mapigo yake. Ni wimbo unaochezwa bila mwisho. Mapenzi, oh, mapenzi ni upepo unavyonipapasa. Mapenzi, oh, mapenzi kama mto unavyonifuata. Mapenzi ni siri ya dunia. Oh, yeah. Ni kama mwezi unaong'aa gizani, nyota zikicheza ngoma ya usiku. Umenipa mwanga kwenye njia yangu, hakuna kivuli cha giza tena. Najua nimepata nyumbani. Mapenzi ni ngoma na sisi ni wachezaji, miguu yetu haiwezi kuchoka. Mapenzi ni upepo unavyonipapasa. Mapenzi, oh, mapenzi kama mito unavyonifuata. Mapenzi ni siri ya dunia. Ni sauti ya upepo milimani, ni harufu ya mvua ardhini, ni hisia zisizofichika, ni moyo unapiga kwa sauti. Mapenzi ni muujiza wa kweli.
Nilitoa yote lakini bado.
Nini kimekukuta Matilda?
Nani atasikia
Mbona ulikuwa mwema tu? Wewe Mungu wangu nisaidie.
Ponya moyo wangu uliochoka. Majeraha ya mapenzi yanatesa roho. Majeraha ya mapenzi hayajui huruma.
Akili inasema sikuhitaji tena Matilda, lakini moyo bado unakuhitaji. Kwa nini umenifanyia hivi? Kwa nini?
Ahadi zenye uzito
Mungu wangu nipe wepesi, nifanyie wepesi nimsahau huyu mwanamke, sio kwa kuniumiza huku. Natamani ingekuwa ndoto Matilda. Mungu wangu nifanyie wepesi, nifanyie wepesi nimsahau Matilda.
Majani ya shuka, moyo umepasuka,
Nifanyie wepesi nimsahau huyu mwanamke, sio kwa kuniumiza huku.
sasa naumia. Nilitoa yote lakini bado sio bora. Nani atasikia sauti ya kilio? Nani ataponya moyo wangu uliochoka?
Jamani, haya ndoto
Natamani haya yote ingekuwa ndoto.
sema kuwa umeshika vipi?
Yanatesa roho, majeraha ya mapenzi yanatesa roho,
Matilda,
majeraha ya mapenzi hayajui huruma.
Matilda,
Nilitoa moyo wangu
natamani ingekuwa ndoto,
nikapewa maumivu.
lakini kwa nini umeniumiza hivi? Lakini kwa nini?
Kivuli chako bado kipo kinanifuata,
Mungu wangu, mwanamke kweli ameniumiza hivi.
zenye uzito sasa ni hewa.
Mungu nifanyie wepesi nimsahau huyu Matilda.
Nilizama baharini nikambulia mchanga. Je, ni kosa langu kupenda sana au ni dunia yenye sumu na yana natafuta dawa? Lakini sijui.
Baba Kiza, una habari yoyote labda umesikia?
Ehe. Kuhusu nini?
Kile niko hospitali.
Haya mke wangu, nawezaje kusahau ulionifanyia wakati muda wote mdomoni mwako kuna kiza tu?
Yule ni mtoto wako, hutakiwi kumfanyia hivyo.
Sawa, vipi, kajifunga salama?
Ndio sina habari yoyote mpaka atakapofika kiza.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Habari yenu?
Shikamoo.
Marahaba, vipi? Za huko?
Habari bwana, sio nzuri.
Vipi?
Vipi tena?
Mimi na Elena tumempoteza mtoto.
Oh.
Pole sana mwana.
Oh. Jamani.
Ndio.
Ni tatizo, ni tatizo.
Pole sana mwana.
Jamani. Kutegemea kuongezeka tumebakia pale pale jamani. Havipi mama yake lakini uko salama?
Yeye mamake yuko salama kabisa. Yuko salama.
Mtihani, mtihani.
Pole sana mwanangu, lakini huu ndio wanaume, kukabiliana na wakati mgumu muda wote unapokufika. Pole sana mwanangu.
Baba nishapoa.
Pole mwanangu.
Mimi na mimi ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Ndivyo ilivyo hivyo.
Hatuwezi
Na ukishalijua hilo halikusumbui kwamba ni mipango ya Mungu.
Sawa, mimi nilikuwa nimepita tu mara moja hapa kuja kuwapa hiyo taarifa, lakini sasa hizi naelekea hospitali kwenda kumfuata mke wangu.
Hasa kichanga
Wamezika kule kule hospitali. Kwa hiyo sasa namfuata tu Elena pale, rudi nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo kitakachokuwa kinaendelea kingine, basi mimi nadhani wazazi wangu tutawasiliana.
Sawa sawa.
Niwacheni. Basi mimi natoka baba.
Hapana, ngoja nikusindikize. Hapana, wewe tuongozane.
Sijali baba.
Da. Si. Mama Elena. Tumpoteza mjukuu.
Nguvu kazi imeondoka. Mtihani. Sababu ni nini sijui.
Tumpoteza mjukuu hapa.
Nimepoteza mume wangu.
Mapenzi ni moto wa jua, inachoma ila inyauki.